Naam, ulinzi wa kutosha umeweza kuwekwa nyumbani atakapozikwa Albert Ojwang baada ya kuwasili hapo kesho, atazikwa kesho kutwa siku ya Friday. Na kama unavyotazama, hawa ni maafisa wa polisi na wale ambao wa kuweka ulinzi wanatoka kwa nyumba ya baba ya Albert ambaye aliweza kujengewa na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga.
House.
Na katika video hii nitaweza kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo wameweza kuzungumzia.
These are just the security personnel who will be providing security over here starting from tomorrow. And the mourners have already arrived at this place. As you can see from my right hand side, they are being greeted by the security personnel. The mourners are just being addressed by the security personnel. I'll be bringing to you whatever is happening over here. Call me later. Call me later. Being away from them, you can't hear what they're saying. I think they're just addressing the mourners concerning the burial of the late Albert Ojwang, which will be happening starting from tomorrow.
Na the county commissioner wa kaunti ya Homa Bay alikuwa anajaribu kuwazungumzia wale waombolezaji na kuwafahamisha kile ambacho serikali imepanga na kile ambacho serikali bado inaendelea kupanga kuhusiana na mazishi ya Bwana Albert Ojwang. Vile vile county commissioner aliweza kusikika kuwaweza kuwasihi wakazi wa eneo hili kwamba wawe wenye kudumisha amani wakati wa kuomboleza mwenda zake Albert Ojwang, huku akiguzia kwamba wale maafisa wa kituo cha huku nyumbani ambako waliweza kuandamana na the DCI kumchukua Albert kwao, wameweza kutolewa katika kituo hicho na wameweza kupewa transfer, huku akiweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na haki ya mwenda zake Albert.
Ya county. So tumekuja kusema pole, tumekuja tu kuleta neno la pole kwa yale yalitokea hapa. Kama serikali tunazidi kuomboleza na familia, tunazidi pia kuomboleza na jamii kwa jumla na wananchi wote wa eneo hili na wananchi wote wa Homa Bay, kusema pole pole kwa yale yalitokea. Tukizidi kusema pole pia tumesema kama serikali tukuje tujumuike na familia ili zote tubebe ile kazi ambayo iko mbele yetu. Tunafahamu kesho mwili italetwa, alafu Ijumaa pia kutakuwa na ile shughuli ya mazishi. So tumekuja ili kwanza tukae na kamati wale ambao wanashughulika na kazi hii, tuangalie ile kazi wanafanya na tuone pia mahali ambapo kama serikali tunaweza ingilia. Mnajua ya kwamba kama serikali zote tu rambirambi imeletwa. Mnakumbuka Mheshimiwa Rais ametuma ujumbe ya rambirambi na pia msaada kwa familia. Pia katibu wetu Daktari Raymond Omolo pia ametuma rambirambi zake na pia ameleta ujumbe ya kusaidia kwa hii kazi. Pia leo na regional commander wetu ya polisi kutoka kule Kisumu alikuja na komanda ya polisi hapa kwetu pia kuleta rambirambi zetu. So zote tumekuja kusema pole ili kwamba yale yalitokea, ingawa tumempoteza kijana wetu, lakini yote tunawachia Mungu, na tumeleta pia hakikisho ya kwamba sheria itafuatwa, haki naye itatendeka. Kwa ingawa tumempoteza, lakini tunajua sheria itafuatwa Hadi kiwango ya wale wote ambao walihusika watakuja kushughulikia. Ya pili, tunaomba amani. Tunaomba amani, amani kabisa, kwa sababu hakuna kitu mzuri dunia hii ambayo inazidi amani. Mnajua zote ile maendeleo yote tumepata Homa Bay, ile baraka yote tumepata Homa Bay. Juzi tumekuwa na madaraka, si mnafahamu? Ukiangalia ile kazi yote serikali inafanya, serikali ya kitaifa na pia serikali ya kaunti ikisimamiwa na Gavana Wanga, ukiona haya maendeleo yote ambayo yanaendelea, mambo ya mabarabara, ukiangalia mambo ya masoko, ukiangalia mambo ya mashule, ukiangalia pia yale miradi ambayo inafanywa kule kwenye Lake Victoria, zote zimewezekana kwa sababu ya amani. Na hiyo ndio tunaomba ili kwamba hata kesho wakati tunatarajia mwili ya kijana wetu, tunaomba sisi zote tutulize mioyo zetu, tufanye heshima kwake hii mara ya mwisho, tuhakikishe kuna amani. Kwetu serikali hakuna kitu ambayo itafichwa. Saa hii hata tulikuwa tunaongea na kamati kwamba wale askari wetu kule Maweko wenye walikuwa pale, tumefanya mabadiliko ili kwamba tuhakikishe tunakuwa na usalama wa kutosha na kuhakikisha ya kwamba jamii zetu wawe salama, wafanye kazi zao sawa sawa. So yetu tu bado tu ni kusema pole, tutashirikiana pamoja. Tunataka kusunguka sunguka hapa kuangalia jinsi ambavyo magari zitaegeshwa kesho, mahali ya magari zitapitia wapi, wananchi wengine watakuwa wapi, kama kuna wale watataka kuja na mandege pia tunataka kujaribu kuangalia mipango yote iko sawa salamini. So tunasema pole, tuzidi tu kusema tudumishe nini? Amani, si ndio? Tudumishe amani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni.
County Commissioner gi team ne okelonwa pesa. Wasekawo 100,000. Uwacho negi nang'o? I'm telling them we are separating about because we like putting it plain so that they are also aware that you have not just come and talk, you have also donated something.
Oh yes.
We are so
Sisi tunafanyaga chini chini. Sio sana.
Dong' uko erokamano ya.
Sawa. Asanteni sana.
Baada ya kutoa rambirambi zake na mchango wake, Bwana County Commissioner wa Homa Bay County aliweza kuandamana pamoja na maafisa wa polisi kuweza kuzunguka katika kijiji kizima na kuweza kuhakikisha kwamba usalama umeweza kuwekwa wa kutosha na mahali ambapo patastahili kutumika na serikali pameweza kuandaliwa.
Naam, County Commissioner ameweza kuwasili sehemu hizi na kama unavyotazama ameweza kuzungumza na waombolezaji hapa nyumbani kwa kina Albert Ojwang na ameweza kufahamisha baadhi ya waombolezaji kwamba angependa sana wawe wenye amani na wawe wenye utulivu mkuu wakati huu wa kuomboleza mwenda zake Albert. Ikumbukwe kwamba baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuwasihi wakazi wa eneo hili ni kwamba wadumishe amani wakati matanga haya ya mwenda zake Bwana Albert Ojwang yanaendelea, na vile vile ameweza kufahamisha kwamba sasa hivi wanaelekea kuangalia sehemu zile ambazo magari yataweza kuegeshwa hapo kesho, na baadhi ya watu ambao ni mashuhuri wale ambao wataweza kuwasili sehemu hizi na kwenye matumizi ya ndege pia vile vile anaenda kuangalia mahali ambako ndege hizo zitaweza kutua, na inajulikana kwamba mengi yanaweza kuendelea sasa hivi na vingine tayari vimeshaweza kutukia. Relax. Haya ni magari tu ya maafisa wa polisi ambao tayari wameweza kuwasili sehemu hizi ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa hali ya juu unaweza kudumishwa hapa nyumbani kwa kina Albert Ojwang. Sasa hivi tunavyozungumza, ibada ya wafu inaendelea kule mjini Nairobi ambako Bwana Albert Ojwang amepelekwa kanisani kwa ajili ya ibada ya wafu, na hapa katika boma ambako aliweza kuzaliwa na aliweza kutolewa hadi kuafikia kifo chake. Unaona kwamba ulinzi wa polisi, magari ya polisi yameweza kumwagwa si haba, na wanaweza kuhakikishia wakazi wa eneo hili kwamba ulinzi utakuwa stadi na kila jambo kitaweza kutendeka kutoka na ulinzi wa serikali. Nikiweza kurejelea baadhi ya maneno ambayo County Commissioner wa kaunti hii ameweza kuzungumzia ni kwamba Rais William Ruto aliweza kutuma rambirambi zake, vile vile ameweza kuhakikishia wakazi wa eneo hili kwamba kutakuwa na utulivu wa hali ya juu, kwani ulinzi utaweza kuimarishwa vilivyo. Kenya Online Media. Yes, I can send. Check my number you flash on WhatsApp. Just text me on WhatsApp. I'll send you. I've just been communicating